Haya, tuone kama ni wa goli. Nafasi nyingine nzuri. Oh! Oh! Super goal!
Yeye ameona kwamba yale bwana alikuwa ameenda kushika sanda akatoa moja akapiga ache.
Nilijua mbili, maana jezi ya kwanza kwa ubora kwenye hizi hapa.
Ilikuwa ni moja
Hapa mtu yake tu tatu eh. Jezi hapa inaongoza, inafuata ya pili ya Simba. Ya tatu ya Simba, ya nne ya Simba, ya tano ya Azam.
alafu ya sita.
Ya Singida. Ya Singida Bigi.
Yaani ndio maana ukiangalia katika watu wapungukiwa akili. Yaani huu namba
Hadi bwana nisikia na akili sasa kanigeuka ndugu yangu.
yaani kutokuvaa sanda hapo ana akili, lakini kuna masuala kama haya
Mimi jezi ninayo hapa. Tena sio moja, ngoja kwanza. Tumesema jezi bora wa Azam, ya pili hii hapa. Na ile jina hii.
Williams.
Ya tatu.
Vipi?
Bora, jezi hapa. Sawa, jezi bora.
Vipi?
Ngoja sijamaliza. Hatujamaliza. Ngoja.
Wanasema eti matangazo mmezidisha.
Matangazo gani? Sisi kwanza tunatamba, tuna mzee wa Kurujuani. Jana ame nani tu nani? Ngoma hii hapa.
Williams.
Sio hili bwana.
Wow, Magoma.
Mzee wa Kurujuani.
Wacha mgeuzie kibao milioni 700 labda.
Mzee wewe ile deni Kurujuani namsaidia kulipa, unamchezea magoma nini?
yaani nilikuwa sijajua. Yaani katika watu ambao wana mageto wanatembea na yaani wanapakula yaani popote kambi.
Hii jezi ni ya msimu jana. Kulikuwa kuna dalili za mvua, nikasema nisije nikachafua sanda zangu na kuanzikia posti.
Wewe hebu ngoja kwa mfano naomba niulize swali moja. Umeamkia wapi?
Nyumbani.
Williams, watu hawakukuona kwa kipindi kirefu na watu walikuwa wakijiuliza. Miongoni mwa mashabiki brand yao wanajua ni wigi lile jeupe. Walikuwa wakijiuliza kwa muda mrefu haujaonekana. Hii inasababishwa na nini kuonekana hafifu viwanjani?
Wigi kariba mzee wa mashuka, nilikuwa shambani kidogo, nilienda kutafuta riziki. Wigi mzee wa mashuka ameliiba, amelichoma. Kwa hiyo nimejiagiza nadhani kesho Mungu akijalia linatoka South Africa. Pale mawigi hapa hayapatikani.
Watu wanakumisi sana.
Kwa hiyo nimekuja na nimekuja kwa kishindo. Kwa hiyo wategemee tu sasa hivi.
Maana mzee wa mashuka huyu alionekana siku ile ameshikwa hivi na polisi. Watu wakajiuliza kuna nini pale hivi siku ya mwananchi.
Ujue ni nani mambo ya duniani tu. Ni mambo ya kidunia tu.
Nini kitu sababu? Ilikuwa ni misunderstanding, kuna mtu nilishindwa kuelewana naye. Sasa mtu aliyokuja kunielekeza kumbe alikuwa ni askari ambaye alivaa na kwa sababu hiyo unyonge wake katika maisha yangu ndio sipendi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikunjana naye. Sasa kumbe mtu nilikuwa nakunjana naye alikuwa anagombana na serikali.
Kuchukulia tu wewe.
Tulienda kwetu tukaenda tukazungumza kibinadamu. Nilikuwa nagombana na serikali. Kwa hiyo nilimkuta askari. Kwa hiyo tukaenda kule tukamaliza.
Tumalize na ila na wao na maaskari nao wenyewe waache kuvaa kiraia.
Tunaanza
Unapokuwa uko katika eneo la kazi, vaa kikazi ili unaweza ukaja ukapigwa ngumi au matokeo yako kusema kwamba raia wabaya. Kwa hiyo sasa inatakiwa wewe unavaa kikazi, hata kama unaenda kwa mtu inaonekana kabisa kwamba huyu ni mtu fulani.
Mashuka, unaweza kupiga ngumi mtu wewe, unaweza kupiga ngumi.
Kwa sababu hasa umevaa kiraia, kwani sikupige ngumi wewe?
Nzuri, kipa.
Asina mwana nasema tangu mimi babu yangu kijijini.
Okay, tumalize na hili tathmini kwa mmoja mmoja. Simba hii ambayo unaiona imecheza na mtani, Simba hii ambayo imecheza Simba Day na APR. Unaona una matumaini gani kuelekea katika msimu utakaoanza kwenye makombe ya ndani pamoja msimu unaoanza?
Ngoja kwanza, sio msimu kusema unaiona, nisikilize basi. Wewe unaona kwamba sema unaionaje kwenda kwenye pambano la utangulizi?
Anauliza kwa ujumla. Ni Simba hii hapa, unajua tofauti performance ambayo Simba hii iko nayo ni tofauti kabisa na performance ambayo Simba imemaliza nao na msimu jana. Simba msimu jana naweza kusema ilikuwa ni kama uyoga. Leo tunaambiwa mboga, kesho tunaambiwa sumu haifai kwa chakula. Simba hii mimi nadhani tunaenda kwenye ile nchi yake, na pia tumeona hata tulivyocheza hapa kuna tatizo kwenye striker pale, anataka tumuongezee striker mwingine. Anatakiwa apate msaidizi wake pale, kwa sababu tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa hata shirikisho, na sisi Simba target yetu kubwa ni kulichukua kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunataka tupate pale striker mkatili ambaye anasaidiana na striker refu kuliko goli. Kwa hiyo Simba yangu mimi nadhani tunaenda kwenye nchi hadi tunahitaji muunganiko kidogo. Mimi nakuhakikishia msimu wa mzunguko wa kwanza watakuwa wamecheza mechi 4, tutakuwa tumecheza mechi 4. Kaka, huu ndio mwisho wa huzuni yetu.
Kwenye furaha, sababu Simba imetuliza sasa hivi inaenda kufurahisha.
Tumalize na hili mashine ya kuongea part 2 ni msemaji wa Singida Black Star. Hili umelichukulia kwa namna gani ama limekufurahisha kiasi gani?
Nimefurahi sana kwa sababu fursa, unajua fursa sasa hivi kwa Tanzania yetu ni kufanya tu kitu chochote kizuri, ukionekana na jamii ambayo imekuzunguka hivyo. Kwa hiyo alikuja ametembelea brand ya Ahmed Ally, mashine ya maneno, kupitia Ahmed Ally amepata pia na yeye ameangalia role model wake ameenda juu.
Tembelea brand. Wewe msemaji.
Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu cha furaha sana. Ndio maana hata Ahmed jamaa alipokuwa anaigiza akasema, bwana, mimi nimefurahia sana kuona kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo kupitia kile kitu ambacho unakifanya kimeenda hivyo, lakini huwezi kuona kitu hicho, kuna mtu anamuigiza Manara au anamuigiza Ally Kamwe akaenda kupata maisha.
Okay, mzee Mashuka. Wewe unalizungumzia vipi hili msemaji? Wewe msemaji wa
Kwanza mimi ndio mimi kwamba ni kitu kizuri kwa sababu ukiangalia kwamba yani jiongeza, unajua wewe katika maisha ni kujiongeza. Ukishajiongeza basi katika maisha utakuja kufanikiwa. Kwa hiyo ina maana kajiongeza, na ndio maana kwamba Singida wamemuona wakasema kwamba bwana unafaa kuja kukaa hapa kwa kuwa msemaji.
Oh, Moa 7 Media.
Kwa hiyo ina maana sasa tayari kashaonekana, kwa hiyo ina maana tayari pale ishakuacha tayari yaani kama alikuwa anapata shilingi 200 tayari kaanza kupata shilingi 500.
Tayari kaanza kupata shilingi
Kama alikuwa anapata 200 tayari anaanza kupata shilingi 500. Kiwango kinaanza kupanda. Unaweza ukashangaa siku ya siku anakuja atakuwa msemaji wa Simba Yanga hakuna msemaji kama yule.
au Yanga kwa Okay, tathmini yako kuelekea katika msimu unaoanza, kwa sababu tuseme tu ni msimu ambao tayari unakwenda kuanza. Young Africans walipoishia wanaendeleza pale pale, na kwenye mashindano ya mabingwa barani Afrika unaiona wapi Yanga kwenye mashindano yote kwa ujumla? Yanga hii ambayo Yanga unaifungaje? Wewe unaiona wapi Yanga kwenye mashindano yote?
Yaani kwanza mimi Yanga hii hapa mimi naiona katika mashindano makubwa. Ushaelewa? Kwa sababu ukiangalia kwamba yani Yanga imekuwa ni inatupa surprise kila mechi. Kwa hiyo ukiangalia kwa msimu wa tulivyoanza na imani tutamaliza kama tulivyoanza. Kwa sababu ile Yanga ikianza na moto na maliza na moto. Ikimaliza hivi na maliza hivi. Kwa hiyo maana kwamba mimi naangalia kwenye klabu bingwa kufanya vizuri. Lakini huku kwenye ligi mimi na imani kwamba mimi ni timu za kawaida tu tunafunga nafunga kwa ubingwa na kaa pembeni.
Unafunga, unachukua ubingwa wako, unakaa sema ubaya ubwela.
Na Kitu kama ubaya, ubaya, ubwege, ubaya, mateso yako pale pale.
Mateso yako pale pale. Wala hii ni Kapaka TV. Tulikuwa tukizungumza na wadau wa soka. Wadau wa soka pia wameweza kusema sisi na kuzungumza maneno mengi ambayo yanaendelea hivi sasa. Hii ni Kapaka TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Langu jina ni Jiba Oscar. Niko hapa Stadium Benjamin Mkapa. Endelea kuwa nasi sasa kwa baba, tutakujuza kila ambalo muhimu ambalo linakujia kupitia chaneli yako pendwa, na usitoke, baki hapo hapo.